Bana, mambo vipi bro?
Hapo poa.
Heri kabisa.
Shwari.
Nimekutazama hapa nikaona wewe mtu wa soka. Ni kama nilipotea kidogo njia lakini nimekuja kwenye njia sahihi. Nimeona hii jezi nikajua mtu wa soka. Hii jezi ya club gani?
Eh. Hii
Au mpaka tukague kague kidogo.
ala huyu.
Club gani? Ah, Roma.
Mm.
Kwa wewe shabiki wa Roma ama ili vazi?
Ah, nimevaa tu.
Yeah, okay.
Mm.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. Sasa kwa nini hujavaa jezi ya Simba?
Yeah.
Kwa nini vaa ya Roma?
Bado haijatoka hiyo.
Lakini ya zamani unayo?
Ipo. Ipo.
Ah, okay. Sema ndio vile huwezi kuivaa kila siku, sio?
Ah, sasa hivi haina maana kuivaa sana sasa hivi. Tunasubiri mpya sasa hivi.
Sawa, sasa bana, kuelekea kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi kwanza, kumradhi, ya Simba Day, kuelekea ile wiki ya Simba Day ile, unaambiwa tayari kwanza inaenda kuanzia kule Iringa, ndio ambavyo wameamua kwamba kuitawanya kidogo, kuitoa Dar es Salaam na watu wa mikoani pia waweze kuipata vizuri. Lakini kwenye harakati hizo za kwenda kuzindua, kwa maana kwamba hiyo wiki ya wananchi mbona kama wiki ya wananchi inakaa sana. Anyways, wiki ya kuelekea kwenye Simba Day ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa ni kwamba mtaenda kumwenzi Zakaria Hans Poppe. Wewe ukimzungumzia Zakaria Hans Poppe, pengine ukisikia jina lake unakumbuka nini zaidi ambacho aliwahi kufanya Simba ukasema hiki kiliacha alama ya kipekee?
Akafanya makubwa mengi. Makubwa mengi sana. Kwa hiyo wengine hata kuona hata kuongea tuweze kuyamaliza. Utakumpa kwa heshima aliyotufanyia, inabidi tumwage vizuri. Mm.
Kwa hiyo yapo mengi kweli kweli.
Yako mengi sana.
Sawa, sasa tuzungumze pia kuhusiana na siku ya jana. Tumeona taarifa ya jezi ikiahirishwa. Uzinduzi ilikuwa tarehe 27 kwa Simba, lakini wamesogeza mpaka tarehe 31. Watu wanazungumza wanasema itakuwa zile jezi zilizovuja ndo zenyewe wanasogeza mbele ili kubalance balance. Unakubaliana na watu ambao wanasema hivi?
Maneno ya watu tu. Au maneno ya watu. Zile jenzi haziwezi kuvuja.
Haiwezi?
Hazijawezi kuvuja zile jenzi.
Lakini mbona kumbuka msimu uliopita pia tuliziona alafu zikawa
Hamna, maneno ya watu tu hayo. Maneno ya watu.
Lakini kwa mfano ikawa ile ambayo ilionekana imevuja, wewe unaweza kununua ile?
Nanunua jezi, mbona kali ile?
Ah, ile ni kali.
Ni kali sana. Sema yeye hata hivyo wenyewe wametumia kamera mbovu lakini bado jezi kama kali sana ile. Kali sana, kali sana.
Kumbe shida ni watu wametumia kamera mbovu, lakini ile jezi nzuri.
Jezi kali sana, kali.
Sasa unajua siku hizi ukizungumza kuhusiana na ubora wa Simba lazima umguse Yanga kidogo. Ukizungumza kuhusiana na Yanga huwezi ukamwacha Simba. Sasa kama unasema ile jezi ni kali, ukilinganisha ile na ile ya wananchi ambayo tayari imeshatoka, ipi ni bora zaidi?
Lakini jezi ni biashara za watu. Wewe unapoanza kununua jezi za watu, unakuwa unakosea sana watu. Kwa hiyo nadhani ni nzuri vile vile, nzuri sio mbaya, nzuri.
Sasa unasema unajua wakati mwingine hatukatai, hatusemi kwamba watu wasinunue, hatusemi kwamba ni mbaya, zote ni nzuri, lakini kuna kuzidiana. Huo si ndio ukweli? Na kusema ukweli sio dhambi.
Ngoja kwanza za kwangu zitoke kwanza, ndio nianze kuongea jezi za watu wengine. Nasubiri za kwangu kwanza zitoke. Lakini hata hivyo siwezi kuongea kwa sababu ni biashara za watu. Unapoongea jezi za watu afu unakuwa kama unamharibia mtu biashara yake.
Yeah, okay.
Jezi zao ni nzuri, sio mbaya, ni nzuri, nzuri sana.
Watu wanasema hiyo ni mbinu ya kujilindalinda Ahmed amekuja nayo baada ya kuona kwamba jezi zinazidiwa uzuri. Kwa hiyo ili kuwazuia watu wa Yanga wasiponde jezi za Simba, ameanza kuweka defensive kwamba hatuzungumzi biashara za watu.
Mtu yote mwenye akili, msemaji yote mwenye akili lazima aongee vile. Kwa sababu zile jezi zinalea maisha ya watu wengi sana. Sasa kusema jezi ni mbaya unakuwa unakosea. Unakuwa unaweka watu kwenye zinani kwa sitofahamu. Unaweza kashinda kununua jezi kwa sababu yako wewe, mambo yako unaongea mambo yako ya kijinga. Kwa hiyo jezi nzuri sana. Nzuri, sio mbaya.
Sasa ngoja nizungumze pia na brother hapa kidogo, mzee wangu. Kwema? Kheri, lakini angalau salamu tu sio vibaya. Uko vizuri?
Niko vizuri.
Nikujulia hata hali. Unajua sisi Watanzania ni waungwana. Na moja kati ya vitendo vya kuungwana ni pamoja na kusabaiana. Kwa nini tusisabaiane? Salama.
Salama.
Vizuri kabisa. Yesu, unaona kabisa mwanaume shababi unajiamini.
Salama kabisa.
Moja kati ya vitu vya kujiamini ni pamoja na kuona namna uwezo wa kuweza kujiexpress, si ndio? Naona uko hapa tayari unapitia pitia magazeti. Wewe Msimbazi au Jangwani?
Mimi sina timu yoyote.
Hauna timu yoyote?
Eh,
Kweli?
kweli.
Mbona kama Simba hivi? Au kwa sababu haifanyi vizuri? Haujiamini. Sawa bana, huyo ni brother ambaye kwa upande wake, lakini kuna ubaya ubwela huko hapa tena. Ngoja niongee na huyu bro kidogo bana. Mambo vipi mzee wangu?
Safi tu, kwema.
Kwema? Naona umejiamini kabisa, umekula na jezi yako nini, mambo fulani mazuri. Hongera bana kwa kujiamini.
Sasa hivi wewe, nguo yangu nimenunua mwenyewe, nitashindwa kuvaa kwa sababu ya maneno ya mtu au? Haiwezekani. Alafu kwanza ipo
Sasa tunasema kwamba timu ikiwa haifanyi vizuri kidogo saa nyingine.
hivi, wewe unawezaje kusema Simba haifanyi vizuri kama imecheza fainali ya kombe la shirikisho, imemaliza nafasi ya pili na timu ndio ilikuwa inajengwa, afu utasema timu imefanya vibaya? Wewe usitakuwepo au yani wewe sio mwana sports
Kwa hiyo wanasema imefanya vibaya.
au sio mwana sports, kwa sababu timu ndio ilikuwa inatengenezwa, imefika Fainali kombe la shirikisho imemaliza nafasi ya pili. Tena kwa mechi ya mwisho ndio imeamua nani bingwa, alafu ukasema kwamba Simba ni timu mbovu. Sio kweli.
Sio kweli. Sawa. Sasa turudi kwenye hiki ambacho kinaendelea. Natajwa kwamba striker wa Simba tayari yupo da, na huyo anatajwa ni Selemani Mwalimu. Kumbuka ameondoka Christian Leonard Ateba, milioni 750 za Kitanzania zimepatikana Simba. Simba wanatoa kidogo, anaenda kumfuata Selemani Mwalimu. Unaona ni chaguo sahihi?
Hilo ni swala la kiufundi, mimi sijui kama inawezekana mwalimu kaona ni sahihi au, lakini si yupo striker mwingine huyu, si anakuja tu kama yule alopendekezwa mwanzo, na imani ndo kwamba ndo alikuwa nani chaguo sahihi. Hiyo nyingine ni katika kuboresha tu timu kwamba anapokosekana huyu basi ana mwingine aweze kuwepo.
Sawa, lakini wewe kama shabiki unaridhika na usajili huo? Unajua kuna ile sawa, walimu wanaona, benchi la ufundi linaona, lakini ninyi kama mashabiki pia mna matamanio.
Mimi kwa upande wangu naona kwamba timu iko sawa.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo hii timu inajitosheleza kushindana msimu ujao.
Vizuri sana.
Msimu ujao hamtengenezi timu. Kitakachopatikana tunajua ndo uhakika.
Yani hapo sasa hakuna nani, kwa sababu timu haiwezi kutengenezwa miaka mitatu, kila siku sema unajenga timu.
Okay. Basi nijalie majina yako ndugu yangu.
Mimi naitwa Alifa.
Halifa wa Simba au Halifa Mnyama?
Alifa Bakari, mnyama ni timu, babangu sio mnyama.
Haya, sawa bana. Mambo vipi bro?
Fresh tu kama kawa.
Uko vizuri?
Sawa.
Wewe kwanza upande gani hapa nyumbani, Kariakoo, Jangwani ama
Wananchi ndio.
Mwananchi? Sasa ninyi wananchi ndio nilikuwa natafuta mtu wa wananchi kama vile wanajificha ficha hivi, nikajiuliza mbona kama vile hawajiamini. Ukiangalia kwenye taarifa ambazo zinatoka wanasema kwamba kwenye ile kilele cha siku ya mwananchi ile ni kwamba mtaenda kucheza dhidi ya timu ya Bandari kutokea pale Kenya. Wewe ukitazama ile Bandari ni kipimo sahihi kweli kwa klabu kama Yanga ambayo inataka kufanya vizuri kimataifa?
Yaani iko hivi kwenye swala la Yanga, hata akicheza na Ruvu Shooting bado ubora wake uko pale pale. Tucheze na nani ambaye atapata atatuonyesha atafanya nini ubora wetu upungue? Kama wapinzani wa ndani wote tunabutua. Au wa nje yenyewe ndio vile vile, wakisikia Yanga kama amesikia kidonda. Sasa tunamuogopa nani? Kwa kama wanasikia kidonda, ndio kama yaani wanasema kusema ya kuumizwa.
Ukisikia Yanga
Ile yaani mtu anaumia kutokana na akiangalia usajili wa Yanga. Unaelewa? Kwa hiyo hata akicheza na nani sio kujakana. Sisi hatutengenezi timu, hatujengi timu, sisi tushamaliza, sisi tunajazia.
kama unajeuri sana hivi, wewe kauli zako za kibabe sana ujue.
Najiamini na kitu changu nilicho nacho. Mimi najiamini. Mimi sitengenezi timu, mimi siboreshi timu. Nikirejea first 11 iliondoka mwaka jana ni wawili tu. Wale wale wapo, sasa natengeneza timu gani? Mimi nimejazia.
Sasa wapinzani wako bana na wenyewe pia wanafanya sajili, unaambiwa Selemani Mwalimu kutoka Wydad Club Athletics anarejea.
Sio mara ya kwanza. Sawa. Anakuja Leon Ateba, alipewa majina yote, Cristiano, Leon Ateba, sijui nani, lakini huyu hapa amefanya nini? Amerukaruka, amebaki. Kwa hiyo kawaida,
Sasa wamemuuza kama ambavyo nyewe muuza Aziz Ki.
Wamemuuza na faida gani? Sisi tumemuuza sawa. Alikuwa hata unaona kabisa hata mchango hadi wenyewe wanasema. Wewe umemsikia mchezaji wa Yanga anakuambia bora Ateba aondoke. Mshabiki wa Yanga umemsikia? Lakini wao wenyewe wamesema tunashukuru Aziz Ki alivyoondoka na Aucho, kwa sababu alikuwa anajua mchango wao. Ila sisi hatujaona mchango wa Ateba ametufanya nini?
Kwa Simba mkumuogopa kabisa, yani watu wa Yanga mkuogopa Ateba.
Yaani sikiliza, iko hivi, sio Simba, mimi nikwambie kitu sawa. Simba mimi bora nicheze hata na Tabora.